Baada ya kura za maoni jana kufanyika katika majimbo mbalimbali katika Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kuwatafuta wagombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Na matokeo yalitoka, baadhi ya watu kushinda na sasa kusubiria kamati kuu kuweza kutoa maamuzi. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alikuwa miongoni mwa wagombea nafasi ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini alibwagwa na aliyekuwa naibu waziri wa afya Faustin Ndugulile ambaye alipata kura 190 kati ya 399, na mshindi wa pili Paul Makonda ambaye alipata kura 122 kati ya wagombea 81 ambao walikuwa wanawania katika jimbo hilo. Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka leo kwa mara ya kwanza baada ya jana kushindwa katika kura za maoni. Anasema, nimepata pole nyingi sana kutokana na matokeo ya jana. Kwanza nawashukuru kwa upendo wenu na maombi yenu ya kunitakia mafanikio katika kutimiza ndoto yangu. Jambo moja kubwa na muhimu ni kuyajua mapenzi ya Mungu, na katika hili mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko mapenzi yangu. Nawatakia baraka na afya njema siku zote za maisha yenu. Asanteni sana sana wana Kigamboni kwa upendo wenu na kunipa nafasi niwe sehemu ya maisha yenu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mastaa wengi nao wakadrop comment zao pale kumpa pole. Aunty Ezekiel anasema pangalo Mungu binadamu hawezi pangua, naamini kipo kiti chako. Na wengine kina Wolper, kina Muna Love, mastani wengi wamejitokeza kumpa pole Paul Makonda baada ya jana kushindwa katika kura za maoni huko Kigamboni.